Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid ameikemea tabia ya baadhi ya wafanyakazi wa sekta ya afya hasa wa mahospitalini kuwa na kauli mbaya kwa wagonjwa wanaowahudumia. Akizungumza huko katika ukumbi wa mkutano wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Hamad amesema kuwa na kauli mbovu ni hulka mbaya na adabu mbovu pia, na kusema kuwa hawatamvumilia yoyote ambaye atakuwa na kauli mbovu kwa wagonjwa.
Lakini tungekuwa nao wale na hawa kaka nao pamoja, wangeweza kubadilishana uzoefu, zile kesi kubwa kubwa ndio zikawa attended. Hawa watu wanafanya kesi ndogo ndogo na wale wakija watafanya kesi ndogo ndogo. Matokeo yake wenye kesi kubwa tunawapeleka nje. Tunatumia zaidi ya 10 billion kupeleka watu nje, wakati tuna wataalamu tayari ndani. Hilo ni moja ambalo naliomba sana kwa wataalamu. Wakati mwingine tunawalaumu wataalamu wetu, wasema au kwa nini sisi kija kesi zetu hapa mara unaambua tena haifai uende Muhimbili, kwa sababu hamkumpa muda wa kufanya hiyo kazi. An expert anataka muda wa kutosha kabisa wa kufanya kazi, afikiri kesi hii ikoje na iattend vipi na kadhalika. Hatuwapi huo muda. Unamwambia daktari huyo mmoja akatibu kifua cha kukohoa cha kawaida, akatibu homa ya malaria. Na sisi kama wafanyakazi wa wizara hii, awe daktari, awe muuguzi, awe odali, awe yoyote, mdomo na kauli mbavu hatutoivumilia hata kidogo, kwa sababu hii haitaki pesa za kigeni. Hii ni hulka mbovu, ni adabu mbovu ya kulelewa mtu. Basi bora akakae na adabu yake mbovu huko aliko nje. Mimi nasema hili sina muhali kulisema, sina kigugumizi katika kulisema, na sina kigugumizi katika kulichukulia hatua.
Pia Mheshimiwa Hamad amezungumzia suala la maadili kwa madaktari na kuwasisitiza kuwa na tabia ya kuficha siri za wagonjwa na kwamba kutoa siri ya mgonjwa ni kosa na watamchukulia hatua yoyote atakayebainika kufanya jambo hilo.
Ni kweli kwamba kuna umuhimu daktari mwanamume, mwanamke anapata faraja zaidi akionekana na mwanamke mwenyewe. Lakini nimegundua mimi wanawake wengi wanapenda waonane na mwanamume zaidi, kwa sababu hata na wanawake wengine hawafichii siri wanawake wenzi wao, wanawatolea aibu zake. Kwa hivyo wanaona bora aibu yangu haijui mwanamume kuliko haijui mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nasema hizi point of choice. Cha msingi ni zile ethics, zile mila na desturi na tabia na kanuni za kidaktari. Zikishatimizwa hizo, haya mengine yote yatasaidia sana. Cha msingi nasema tutunze siri za mgonjwa. Hiyo ni mila na desturi inayotakiwa katika medical services. Lazima tutunze siri ya mgonjwa. Tatizo letu hatutunzi siri ya mgonjwa. Awe daktari mwenyewe, awe nesi, awe odali, yoyote akipata siri ya mgonjwa ataitoa. Ni kosa kubwa sana, na ili tukiligundua hatutoliachia kuchukua hatua.
Ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuimarisha sekta ya afya nchini. Hivyo wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano katika maeneo yao panapotakiwa kujenga hospitali ama vyuo vya kutolea elimu ya afya.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.